Yo, what's up my good people? So iko hivi eh? Kuna account yenye inajiita Oga Obinna. Hii account, mwenye account alikuwa anafanya mavideos akisema oh, venye anaenda kwa kina Kaluma. So watu wakajua ni bosi. Acha niwaambie account sio ya bosi. Bosi hawezi sema kitu alafu akose kufulfill. Bosi hawezi sema eti anaenda mahali akose kufulfill. Or akikosa kufika angetuma mtu, angetuma Omosha ama atume mtu yote.
Hello, what's up my people, karibu tena kwenye channel ya Trendy Reports ama updates ambazo zina trend kwenye mitandao ya kijamii. So story ama issue ambayo ina trend sana kwenye mitandao ya kijamii ni story ya huyu kijana anajiita Kaluma Boy ambaye jana watu waliweza kujitokeza ama TikTokers waliweza kujitokeza na kuweza kumsupport kwa sababu kijana amekuwa akiomba support for the longest time kwenye TikTok account kutokana na ugonjwa ambao babake anaugua. So kuna watu tofauti tofauti ambao walisema kwamba wataweza kumsupport. Ukiingia kwenye TikTok accounts pia kwenye mitandao kuna watu waliweza kupromise kwamba wataweza kufika ili waweze kuonyesha support ya kwao. So kuna hii issue ama katika comments kwenye mtandao watu wengi walikuwa wanasema kwamba Oga Obinna aliweza kupromise kwamba ataweza kufika katika ile event ama ataweza kufika ili kuonyesha kijana support, na ni promise ambayo iliweza kuonekana kwenye mitandao ya kijamii ama kwenye TikTok accounts, and of course watu wengi waliweza kuamini kabisa kwamba ni Oga Obinna mwenyewe ameweza kufanya ile promise, and of course katika ile event ukiangalia hapo jana watu wengi katika comments walikuwa wanauliza kwamba wapi Oga Obinna, kwa sababu watu wengi walikuwa wanaamini kwamba ataweza kujitokeza kuweza kumsupport kijana. So hii issue imezua reaction sana kwenye mtandao. Ukiingia kwenye comments watu wengi wanasema kwamba Oga Obinna asiweze kumuita kijana interview, wameweza kumrushia matusi Oga Obinna, and of course unavyomwelewa Oga Obinna amekuwa akisupport watu wengi kwa njia tofauti tofauti kwenye mitandao ya kijamii. Amekuwa akishikilia wasanii pia na watu ambao pia maisha imekuwa ngumu, and of course watu wengi wanamuelewa sana Oga Obinna ni mtu ambaye ni supportive sana, na kwa hili watu wengi walishangaa sana kwa sababu hawakuweza kumuona. So kwenye mitandao watu wengi wanadai kwamba Oga Obinna aliweza kusema kwamba ataweza kufika katika ile event, and of course Dapperman ambaye ni mfanyikazi wa Obinna TV Studios amejitokeza na kupost video fulani kwenye Instagram account yake na kusema kwamba account ya TikTok ambayo aliweza kusema kwamba ni Oga Obinna na ataweza kujitokeza kusupport yule kijana ilikuwa ni fake ama ile account si ya Oga Obinna. So watu ambao walikuwa wanaamini kwamba ni Oga Obinna aliweza kusema kwamba ataweza kumsupport kijana, account haikuwa ya Oga Obinna kabisa, and of course Obinna mwenyewe katika hii issue tumemsubiri ili tuweze kusikia ataweza kusema vipi, kwa sababu ukiangalia kwenye mitandao ya kijamii watu wengi wanamuingilia sana na wanasema kwamba alisema ataweza kuattend ile event na kumsupport kijana, and of course watu wengi hawakuweza kumuona, na TikTokers wengi ama ma celebrities wengi pia waliweza kujitokeza kuweza kuonyesha support ya kwao. Na katika mitandao kuna accounts ambazo watu wengi wanatumia ama kuna accounts ambazo watu wamecreate na sio za ukweli ama ni fake, kwa sababu wanazitumia kuwalaghai watu ama kusema maneno ambayo sio ukweli. So watu kwenye mitandao wanaamini kwamba ni mtu ambaye amesema kitu, kumbe ni stories za uongo ama ni rumors, kwa sababu ukiangalia ile TikTok account watu wengi walikuwa wanaamini kwamba ama waliamini kabisa kwamba ni Oga Obinna mwenyewe ameweza kusema kwamba ataweza kumsupport kijana. So Oga Obinna amekuwa akipokea matusi kwenye mitandao ya kijamii. Watu wengi wanasema kwamba Oga Obinna hayuko supportive, wengine wanasema kwamba aliweza kufanya fake promise kusema kwamba ataweza kumsupport kijana, and of course hakuweza kutokeza katika ile event. So hii issue imetrend sana kwenye mitandao ya kijamii na watu wengi wanamtag sana Oga Obinna wakisema kwamba hakuweza kumsupport. Pia Eric Omondi ameweza kujitokeza katika ile issue ama katika comments pia watu wengi wanamtag sana Eric Omondi wakisema kwamba Eric Omondi na Oga Obinna hawakuweza kujitokeza kuweza kumwonyesha support kijana. Na unavyoelewa pia Oga Obinna ni mtu ambaye anadeal na mambo tofauti tofauti, and of course ako na show ya kwake, na unavyoelewa celebrities pia kila mtu ana plans za kwake, ama huenda pia Oga Obinna hakuweza kupata chance ama time ya kuweza kufika katika ile event kwa sababu wasanii ama celebrities unavyoelewa mtu ama influencers pia sometimes wanashikika sana ama mikutano Ya kibiashara inakuwa mingi, so inamfanya pia mtu aweze kushindwa ama akose time ya kuweza kufika katika events tofauti tofauti. Lakini mafans ni watu ambao ni vigumu sana kuelewa issue kama hiyo ama kitu kama hicho ukiambia mafans ni vigumu sana kuweza kuelewa kwa sababu wanayachukulia mambo haraka, na ukiangalia kwenye mtandao wamemwingilia sana Oga Obinna wakisema kwamba alifanya fake promise na kusema kwamba ataweza kumsupport kijana ama ataweza kujitokeza katika event ili pia aonyeshe support ya kwake. So guys, watu ambao wanamwingilia sana Oga Obinna, ile account haikuwa ya Oga Obinna kabisa, and of course ile mambo ambayo inaendelea online ama stories ambazo zinaendelea online, pia tumeona watu kadhaa wanafanya videos wakimlenga Oga Obinna kusema kwamba aliweza kusema atafika katika event na hakufika. So ile issue ama ile promise ambayo iliweza kufanyika katika TikTok haikuwa account ya Oga Obinna, and of course watu waje kumwingilia sana Oga Obinna wakisema kwamba hayuko supportive, kwa sababu mafans ama watu ambao wanamfuatilia kwa ukaribu wanaelewa sana kwamba Oga Obinna ni mtu ambaye ni supportive na anawasupport sana watu wengi kwenye mitandao kutokana na issues tofauti tofauti. So watu waje kumwingilia ama waache kuleta comments za matusi wakimtusi sana Oga Obinna. Ni issue ambayo pia Oga Obinna mwenyewe haelewi kabisa, and of course kama anaielewa tunamjua kwamba time ikifika kuweza kumsupport kijana ataweza kumsupport, na sio kwamba watu wamwingilie sana kwenye mtandao na kumrushia maneno, kwa sababu tumeshuhudia kabisa akiwa support watu tofauti tofauti, na tunampenda sana kwa sababu amekuwa akiwainua watu na shida tofauti tofauti pia. Na katika Obinna TV Studios pia kuna watu ambao wamekuwa wakikuja interviews na shida ama issues tofauti tofauti za kimaisha, and of course amekuwa akisolve ile issue ama amekuwa akionyesha support ya kwake. So watu ambao wanamtusi ama wanarusha comments ambazo hazifai kwa Oga Obinna, ile account haikuwa ya Oga Obinna. So pia nataka uniachie maoni ya kwako kuhusiana na hii video ama kuhusiana na ile issue ya Kaluma Boy ambayo watu wanasema kwamba Oga Obinna hakuweza kuattend kabisa.